Tupo chumbani, hatutaji kusikia kelele yoyote wala usumbufu.
Shem, niko ndani.
Autopendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu kupita kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kocha mwenyewe na kuna bora wewende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu ni jazi.
Mimi nahakikisha nakufurahisha kwa sababu nipo kwa ajili yako.
Kweli?
Mhm.
Na mimi hawezi kunichiti.
Samahani madam, kuna tatizo gani limetokea huko ndani?
Kwani kuna tatizo gani?
Naona Madam Pendo ametoka hapa kama amechanganyikiwa.
American Shepherd Bulldog. Woo, woo, woo. Kazi yako hapa ni nini? Kazi yako ni kufungua mageti, kuuliza watu maswali. Alafu unapiga push up unatafuta nini? Eh? Watafuta kifua, unatafuta nini? Wewe unatakiwa hapo ukae na lungu, ulinde, ubweke kama mbwa, nyota yako ni ya mbwa. Woo, woo, woo. Bro, hebu nifungulie mlango nitoke. Unajua nitoka kufanya nini? Nimechoka, nahitaji kupata muda wa kurelax. Kwa hiyo unavyonisimamisha hapa panipotezea time. Ngoja geti nitoke boss.
Fungua geti. Wewe fungua geti.
And then next time ukiniona, I'm your dad. Mimi ni boss wako. Okay? Baby. Hey. Sawa. Bye bulldog.
Pendo ni mtu mzima, alafu pia anajielewa. Kwa nadhani atarudi. Achana naye wala sikutie shaka. Umesikia kijana?
Au ni huyu mpuzi wake itakuwa amemchanganya.
Chakula cha leo kitamu sana.
Unajua nini? Yaani umekopi copyright mapishi ya marehemu mama yetu. Ndio maana muda mwingi najisikia faraja kuwa na wewe.
Sawa, asante kakaangu.
Wewe una shida gani? Eh? Asubuhi umesingizia miogo. Leo hii hadi chakula anachokusifia kitamu kwamba nacho kina madhaifu.
Hapana kaka, wali umenipalia.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Yaani tabia zinazoendelea za mwili wako inaonekana kabisa kuna kitu umefanya.
Hamna kaka, sijafanya chochote.
Nisikilize kwa makini. Yaani mimi sio mtoto mdogo. Si umenielewa? Yaani hii inadhihirisha kabisa wewe una ujauzito. Asubuhi sikupenda tu discussion kwa sababu sikuwa na uhakika. Nataka uniambie ujauzito huo ni wa nani? Eh? Mdomo mzito. Wewe unataka kunichezea wewe mshenzi wewe. Hiyo mimba ya nani? Mimi tunaongea na wewe. Eh? Unaleta masiana. Wewe ujauzito wa nani? Mimi tunaongea na wewe. Anaambia hiyo mimba ni ya nani? Kaka. Eh? Mimba ni ya nani? Katika hili sifumbii macho, hebu twende. Hebu twende. Wewe kufanya kitu hujaifanyia kwenye maisha yako. Nyosha njia. Shenzi wewe. Nataka uniambie, hebu njoo hapa. Hakuna siku hata moja mdogo wangu nimenyanyua mkono wangu kukupiga wewe. Lakini ni kwa sababu ya dharau zako na kiburi chako. Nataka uniambie aliyekupa ujauzito ni nani? Mimi naongea unakaa kimya. Unaleta masia. Naongea, unaleta mambo mchezo. Unaleta. Aliyekupa ujauzito nani? Niambie ukweli. Anaambie. Aliyekupa ujauzito ni nani? Na hesabu 1 mpaka 3. Usipomtaja anachokufanyia hujawahi kukiona kwenye maisha yako. 1. 2. Wewe unaonekana supu wewe.
Kaka namjua. Namtaja kaka, namtaja.
Ah, unamjua? Kwa muda wote umekaa kimya mpaka nikupige. Hii inazilisha zaidi, unaona kabisa ni wa thamani kuliko mimi. Hivi wewe angekuwa thamani, singekutolea hata ada wewe. Eh?
Hivi mdogo wangu, kwa nini usamini? Imagine toka nimeanza kukusomesha wewe form 2. Leo hii uko chuo. Lakini ujali hata thamani ya kidogo nilichokufanyia. Mimi nimejitoa sawa mdogo wangu kukusomesha, kukupa kila kitu. Kukufanya uwe na furaha, lakini leo hii unashindwa kujizuia. Yaani huu muda tu mchache uliokaa hapa nyumbani unabeba hadi ujauzito. Mimi nataka ukanionyeshe huo mshenzi, nimuonyeshe show kwa sababu mimi naona anichukulia poa. Sasa kuanzia sasa hivi sitaki mjadala wa aina yoyote. Nataka unyoshe njia moja kwa moja ukanionyeshe huo mshenzi na mimi nimuonyeshe show kwamba na mimi mwenyewe ni mwanaume mwenzake. Nyosha njia. Nasema nyosha njia. Nywe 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 nini? Mshenzi wewe.
Samahani. Naomba tusogee hapa kidogo mama. Samahani. Nimekusimamisha hapa kwa mtu nilikuwa namtafuta. Sio utakuwa unamfahamu?
Hapana, simfahamu. Na pia sijawahi kumuona kabisa. Lakini na sio ni ndugu yako. Kwa upande mwingine anaweza akawa shemeji yangu. Yaani kiufupi usichezee bahati mara mbili. Bahati ikija mara moja itumie vizuri sana. Sababu katika mtaa huu wote mimi ndiye kijana handsome kuliko vijana wote katika mtaa. Na wenzio waliotoka mimi wamebahatika sana kuwa na maisha mazuri mpaka sasa. Najua mimi nina nyota njema sana. Asilimia kubwa sana ya wadada ambao wametoka mimi walifurahia sana, lakini tumeachana kwa vitu vidogo vidogo sana ambavyo kwa upande wako sidhani kama utakuwa navyo. Una ngozi fulani tamu sana, bodi yako imenyooka. Aisee, nahisi nikikupata nitafurahi. Kiufupi nisizunguke sana, mimi nimetokea kukuelewa sana, yaani nakupenda.
Kweli dunia ina watu. Hivyo kaka, nilichokosea mimi ni kukusimamisha hapa kukuuliza kwamba kuna mtu unamtafuta au ni nini? Mbona utumie akili wewe?
Unaweza kuona kwamba tumekutana kwa bahati mbaya, ila kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka mimi na wewe tuje kuwa wapenzi.
Kwa taarifa yako sasa, huu unaona nahangaika sana kumtafuta hapa, ndo roho yangu na ndo maisha yangu. Samahani.
Wewe unasimama hapa.
Ndio huyo hapo.
Hey. Yesu wangu na Maria. Hivi mdogo wangu umekosa wanaume hadi utembee na huu kinyago? Hizi si aibu hizi? Aisee, umenivua nguo mdogo wangu. Hivi kweli mdogo wangu, elimu yote ulionayo wewe ndio kutembea na boya kama huyu?
Vipi babu, mbona siwaelewi? Mbona kama unanisema? Unazungumzia kuhusu nini?
Wewe usindalie kupa ujauzito.
Ndio, ndo huyo.
Wewe kwa na aibu ya kike wewe. Ya mara kwanza mimi nikutongoza ukanikatalia, ukasema huwezi kuwa na mwanaume kama mimi. Inakuwaje unasema ujauzito ni wangu? Eh? Ukasema huwezi kuwa na mwanaume kama mimi. Mimi ni malaika ndio nikupe ujauzito bila kufanya tendo. Mbona kama hujielewi? Vipi kuhusu huyu dadako?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hiyo michezo unaoifanya nishaifanyaga kitambo kinoma sana. Afu kwanza wewe mtu mwenyewe unavyoonekana ni mtu ulevuka mipaka mjomba. Lafuzi yenyewe ya Kiswahili naiona ya kishamba. Oh, atakunyosha Kiswahili. Huyu ni mdogo wangu, nimempambania, nimemsomesha kwa hali na mali. Nimetumia gharama nyingi kumsomesha huyu. Pesa nilizotumia mjomba, ningekuwa nimejenga nyumba nzuri na maisha mazuri. Lakini niliamua kuwekeza mdogo wangu apate elimu. Sasa wewe mshamba mmoja, stimu zako tu zimekukalia juu. Mbona uzipunguzie kwa mdogo wangu? Sasa nisikilize kwa makini. Naomba umtunze mdogo wangu ni kama ulivyoenjoy kwenye tendo mlolifanya. Bro, takufanya kitu hujawahi kukiona kwenye maisha yako. Mimi siogopi mimi kuja kukufanya unyamwezi, naweza nikakutoboa toboa tumbo nikakufanya kitu hamna katika maisha yako. Mtunze huyu mdogo wangu. Wewe nenda kwa mmeo.
Mume wake vipi?
Shona mdomo wako hivyo hivyo, usiniambie mimi Afro Congo. Shenzi mmoja wewe.
Kaka. Kaka.
Unajua kila nikikuona najiona amazing sana. In short nimekumiss sana mpenzi wangu.
Asante.
Lakini upendo,
Sina muda.
Upendo. Upendo.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kila chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kocha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe.
Labani, unafanya usafi?
Ndiyo madam.
Katika siku ambayo umenifurahisha ni leo. Ukiendelea hivyo hivyo kupunguza mazoea na Upendo, nitafurahi sana, na pia utakuwa rafiki yangu mkubwa sana.
Labda mimi nikuondolee shaka. Kuanzia leo sitoendeleza ukaribu na Upendo.
Safi sana.
Nakuahidi.
Laban, kanichukulie maji ya kunywa ulete.
Mimi si mdogo wako? Nina haki ya kwenda kukuchukulia maji. Sio lazima mfanyakazi.
Au acha tu, nimegairi.
Naruhusiwa kuendelea na usafi?
Siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi dara.
Mbona unajisahau sana wewe binti? Wapata nafasi ya kulala ndani hadi sasa hivi ulikuwa hujaamka. Mimi mwenye nyumba nimelala nje kwa ajili yako, afu unajisahau. Nimebisha sana uje hapo aufungue. Unajiachia, una relax. Kwa raha gani ulionayo? Usingizi wa namna gani huo?
Samahani Ofini, nilipitwa na usingizi.
Samani ya ukapitiwa na usingizi na nani? Sawa, umekucha, tafuta pa kwenda.
Ofini, najua kabisa wewe ni mwanaume ambaye unanipenda sana. Sitaki kuamini kuwa kipindi ambacho nina shida unataka kunitelekeza, na kati kipindi nilikuwa sina shida yoyote ulikuwa ukinihitaji. Sitaki kuamini kuwa kipindi ambacho nilikuwa sina matatizo ndio ulikuwa ukinihitaji. Sasa hivi nimepata matatizo, unaniona kama takataka. Mimi nimekubali kuishi na wewe.
Wewe binti, mbona wewe ni boga sana, tena una akili. Tayari una ujauzito afu umenikubalia. Na mwanzo nikutongoza ukanikataa, ukasema hawezi kuwa na takataka kama mimi. Wewe tafuta pa kwenda, tafuta pa kwenda, mimi niendelee na mishe zangu. Nimekupa msaada wa siku moja, umelala sawa fresh tu. Na leo kwa ya kwanza na mara mwisho kufikisha miguu yako hapo. Sijui unanisikia ama umejitoa akili. Wewe nimekubali, umekubalia nani?
Sawa, nimekuelewa, lakini sina msaada mwingine zaidi yako kwa sasa hivi. Ukija kuangalia kaka amenifukuza na hataki hata kuniona. Kwa hiyo nategemea wewe ndio utakuwa msaada wangu pekee kwa hizi changamoto ninazozipitia.
Unahitaji msaada wa nani? Aliyekupa ujauzito sipo. Wewe ndio mtafute. Niambie kakako. Ni mara mwisho kufika hapo. Amekuja ameniachia mzigo sio wa kwangu, nimeitika, nimemkubalia. Hii ndio mara mwisho, last chance yako. Uende kama unaenda kwa kakako, kama utaenda kwa aliyekupa ujauzito fresh tu. Lakini hapa nisikuone. Mimi nimeenda.
Ofini! Ofini!
Au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, Mwezi utaumia, na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kwacha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara. Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga huwezi toka.
Vipi?
Freshi.
Unajua huko ndani kuna viyoyozi, kuna televisheni kubwa sana huko ndani, yani kuna kila kitu. Vipi umekuja kukaa huko nje muda?
Amna, nimekuja kurefresh tu.
Unajua nini mwanangu? Usinione mimi nakaa pale getini kwamba sipendi kukaa huko ndani. Hapana. Pale getini nachomwa, najua muda wote. Natamani sana nikae huko ndani. Sasa nakushangaa wewe bahati uliipata kukaa huko ndani umeichezea. Shida nini?
Unajua mtu ukiwa hauna kitu, wewe unatamani kukipata na unakuwa na shauku kubwa sana. Lakini anapokuwa nacho ndo anaweza kujua kwamba hicho kitu kina changamoto gani. Mimi nafikiri ungekuwa humu ndani au tuseme wewe ungekuwa mimi, sidhani hizi changamoto kama ungeweza kuzivumilia ambazo nakutana nazo humu ndani. Oa, usione panawaka tu hivi ukajua ndo tunaishi tu kwa amani mwanangu. Hakuna kazi ambayo haina changamoto.
Kwa hiyo unataka kuniambia hizo changamoto ndio zimekufanya uje kukaa huko nje? Kwa hiyo unakimbia changamoto mzee? Wewe mtoto wa kiume unatakiwa ukaze.
Yeah, lakini sio kwamba hizo changamoto ndo zimefanya nije kukaa huku nje. Kilichonifanya nikae huku nje, unajua wewe ni mwanaume mwenzangu, siwezi nikakuficha. Mapenzi ni kitu kibaya sana unajua. Ni kabla ya kuja hapa kuna mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye. Ya, lakini tumekuja kupotezana tu kwa bahati mbaya kutokana na changamoto za maisha hizi, si unajua tena. Leo kuna usalama, kesho hakuna usalama. Yaani yeye kwa sasa hivi na imani hajui nilipo, hata mimi pia sijui yuko wapi. Kilichobaki tu ambacho kinawakilisha upendo wetu, kinachofanya nimkumbuke zaidi ni hapa chini. Alinizawadia cheni hii hapa. Kwa ndo maana nashindwa kumsahau. Tulikuwa tunapendana sana na nafikiri huko alipo atakuwa ananitafuta pia, kama atakuwa amerudi. Lakini
Sawa. Kwa unamkumbuka bado unampenda, si ndio? Je, unadhani huko aliko na yeye atakuwa bado anakukumbuka au anakutafuta?
Hiyo na yenyewe ni point, lakini kutokana na upendo ambao tulikuwa nao tulivyokuwa tunaishi, lazima nitafute, lazima nitafute. Yaani akirudi tu lazima nitafute, maana tulikuwa na ahadi nyingi sana, mapenzi ambayo tulikuwa nayo mimi na yeye, kusema kweli hayahadisiki.
Mna muda gani toka mmetengana?
Ni mwezi wa pili huu, kwa sababu mwezi wa kwanza niliasoaso baada ya yeye kuondoka, mwezi wa pili ndo nikakutana na bosi wetu Upendo, akawa amenisaidia.
Umesema miezi miwili?
Miwili.
Sasa ndugu yangu, miezi miwili yote wewe unaona bado atakuwa anakusubiri kweli? Mimi nadhani kwa sasa hivi atakuwa ameshapata bwana.
Hamna, hilo haliwezekani bana, hawezi kunifanyia hivyo. Hapo hapo mimi napinga hapo.
Sawa ndugu yangu, Sikatishe tamaa, endelea kumsubiri. Wanasema siku zote huwa anasema subira yavuta heri. Kwa hiyo usikate tamaa, sije endelea kumsubiri.
Sawa bana. Sasa inabidi urudi getini sasa, maana wakija hapa wakakuta haupo itakuwa kipengele kidogo.
Kwa mwanangu, usione tu mimi nilikuwa nazunguka zunguka huko. Tumbo mzee ile, njaa, nasikia njaa kinyama, ndio maana nimezunguka zunguka huko mpaka unaniona nipo hapa.
Sema mimi mwenyewe leo nimechelewa, nilikuwa na stress hivi ndio maana nimechelewa kupika. Hilo usijali, tutaweka sawa tu.
Labani, dadangu atachelewa kurudi. I think atarudi jioni. Ni muda wangu mimi kuenjoy. Unaenda wapi? Labani, leo nataka nikupe penzi ambalo haujawahi kupewa na hutapewa na mtu mwingine yeyote huko nje zaidi yangu. Calm down. Labani, acha basi utoto. Labani.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, hautopenda utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kwacha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara. Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga wezi toka nyongani. Sio sina budi mimi nikwambie, baba yangu niambie, usifiche ndani. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kwacha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie,